Yeah, so guys, kuwa broke inamaanisha at least you are working for something kwa hii period ya time ambayo uko broke. At least una make effort kwa kitu ambayo unaifanya ndio upate do baadaye, sawa sawa. Now kuna hii kukua poor. Now being poor ni umekaa tu umetulia, wewe umeng'edhi hapo, unakuwa tu lazy, hauna kitu ya kufanya, hauna kitu yote like hauna kitu yoyote umeweka effort kwake, wewe tu umetulia. Hiyo hata si kuwa broke, hiyo ni kukua poor.
I'm poor. I'm poor. I'm very, very poor.
Mazi, una get? Anyway, ni sawa.
Would you date someone who's broke?
No.
So baada ya udem kuulizwa the reason why she can't date a broke nigga, this was her reason.
Would you want someone to date you while you are broke?
Yes, of course. I want money.
Wait a minute. Who are you?
Umesikia reason, sawa sawa. Mark the word, underline the word money, sawa sawa. Unajua tuwezi kuwa tunaangalia side moja, pia kuna side ya wanaume. Wacha tuulize pia mwanaume.
I don't date broke women. Not because I need their money. Broke usually means poor choices.
Umesikia amesema vizuri sana ya? Anasema ni poor. Okay, underline the word poor choices. Now the question of the day ni ati can you date a broke nigga ama a broke woman? Unaweza date dem hana do na bado unaweza date chali hana do, sawa sawa, because mliamua wacha tutumie gender equality. Now gender equality inamaanisha same opportunities, same chances, same kila kitu, unaona, same equal rights, kila kitu ikwe sawa. Make sure umesubscribe to the channel, stick to the channel kupeleke na mataratara.
Connecting, connecting.
What a man can do, a woman can do better.
Yeah, so guys, mliamua what a man can do, a woman can do better. Like if a man can provide, a woman can provide too, si ndio? Like kama mwanaume anaweza provide, mwanamke pia anaweza provide. Kama mwanaume anaweza kuchukua kwa nyumba, mdem pia anaweza kuchukua kwa nyumba, but kwa wanaume ni tofauti, sawa sawa. Huwezi tu chukua mwanaume like okay.
Can provide. Can provide for you guy. Naweza kuprovidea na kulisha hadi na kuvalisha.
Unaanzaje kuchukua mwanaume? Wewe mwanaume unachukuliwaje unawekwa kwa nyumba because huyu dem amekupenda na huna kitu. Unaona? Like being broke, okay, ni sawa, lakini sasa wewe tu unakubali aje kuolewa na okay, ni sawa. But niliwaambia vizuri sana, being broke at least kama unafanya kitu ina make sense, but kama hauna kitu kwa pori mazee, wewe tu ni maskini. Don't count yourself hata kama mtu ako broke. Marrying a broke woman ama a broke nigga without any effort in life ni kama ku buy poverty in your life. Ni kama like ni kama ku marry poverty in your life. Now that is the introduction of poverty in your life. Now hiyo ni kitu yenye haitawahi toka hata nini ifanyike. Now hawa ni watu wenye wako na, unajua kila mtu na view yake ya history. Unaona kuna wenye wana support, kuna watu wana support msee ku marry broke nigga na kuna wenye wanasema zi huwezi sasa unaoaje una date aje mtu mwenye hana do. Unaona like kama una do wewe tu tafutana na mtu mwenzako mwenye hana do, lakini kama uko na pesa tafuta mtu okay. Hiyo ni inafanyika kwa madem by the way. Dem mwenye hana pesa sijui kama atatafuta quality yake ama standard, but kwa chali mwenye hana do, okay, it is allowed, ama hivyo ndio mademu wanataka. Yani mtu nigga mwenye ako na do yako allowed kutafuta dem mwenye hana do, sawa sawa. Lakini sasa huyu dem mwenye hana do pia sijui ni aje, but hii ni tofauti ya gender. Una get? Huyu anafikiria hivi, huyu anafikiria hivi. Unajua sisi wote hatufikirii same, sawa sawa. Now hawa ni watu na fikira zao, kwa nini unafaa kudate a broke nigga ama you should not date a broke girl.
Nataka kutoa ilani kwa wanaume.
Yes. Naam.
Dear men, take it from me. Do not date a woman that has no money.
Thank you. Mama umepoa.
Na nimeenda.
Unaenda wapi?
Mama umepoa.
Na nimeenda.
Mama umepoa. Hebu Wasikie jamani.
Unaenda wapi? Unaenda wapi?
Waambie, tulia wewe.
Ehe.
Tulia.
Do not.
Yes.
Aliye na masikio Do not date a woman that has no money.
Na asikie. Asante.
Wanawake, tuache kujiaibisha jamani na chakula.
Naam. Imagine bana, food.
We are stooping too low.
Ni kama umetoka Turkana.
I'm asking you a question, Gathoni.
Broke women. Mbona broke women ndio wenye wako na high standards? Ama ni venye kwa hakuna high standards wanakuja kutuwekea huku nje? Unawekea mwanaume standards na pesa zenye si zako.
Ati oh, siwezi kula lunch kwa kibanda ni KFC. KFC wapi mtu wangu? Eh? Oh, siwezi panda mati Uber. Uber kitu gani na budako uda ni hadi mati ndio afike wera. Ama unapata budako haizi ingia mati ya chweza, anangoja ile ya salasa. Unakuja kutusetia standards hapa wewe. Mnalala mahali pamoja watu wanne. Eh? Hadi bro yako anakukojolea. Unakuja kutuwekea standards hapa ati bedi yangu ni ya mbao. Wacha hizo standards zako za ufala jo. Unaona? Ukijua cheki chaji, dem akikusetia standards, chunguza mtu wangu. Buda, hata nikwambie, ukipatana na makula uko na kakitu huku nje, wananga mambo. Kwanza unaambia kweli ni aje, wacha nikupeleke choche ukule mguu ya samaki. Atasema kabisa nipeleke huko. Jaribu kuambia nini kiotuanga sijui umpeleke wapi tunavyo hata wewe.
Guys, stop dating broke, lazy women. Yes, I said it. Because the truth is, they will drain your mental health, your finances, and your future. Listen, relationship is not sponsorship. It's called partnership for a reason, because there should be an exchange, not just an expectation, but an exchange in value. Support should go both ways. Value should flow in both directions. One of the biggest mistakes you can make as a man is tying your destiny to someone who has nothing to offer but demands everything from you. Listen, a woman who doesn't want to build and only consume, trust me, that is not the type of person you want to build with. She'll feel entitled to your money. She'll expect you to show up financially, emotionally, mentally. But the moment you need her to hold up and to help you, yep. And worse than that, she might even not be able to appreciate the sacrifices that you're making. Because, listen, she doesn't understand what it means for you to be grinding. She doesn't understand the pressure of being the only source, the only giver, the only one who is trying to build this life that you guys are living together. She doesn't know how heavy success feels until she has had to carry it. Listen, bro, let me say this with love, but with urgency. Be wise. Be wise, because your future, your finances, your mental health, they matter. Don't let sex, loneliness, or pity tie you to someone who refuses to grow. Love is not supposed to break you, and partnership is not supposed to leave you empty. So the next time that you're choosing a woman, don't just look at her body. Look at her mindset. Look at her hustle. Look at how she adds value. Look at how she builds. Look at how she shows up. Because the truth is, a lazy woman will cost you more than money. She'll cost you peace. And once peace is gone, nothing feels right.
For the rich girls, you know you are very rich, you have made the money, but you don't have men. You don't have anybody toasting you. Just go for the broke boys. Go for them. Make sure you touch them up. But everything you are doing, make sure there's a written agreement. Call your lawyer. Let him call his lawyer. So let him sign. In case you have decided that, oh, when you have made him or when you have brushed him up, he decides to walk away, then you will hold him accountable. He has to refund every penny you spend on him. But then if you don't have anybody to just go for those young boys. They are very cheap, easy to access. Just look for one smallie.
So please, if you are hitting on a woman, make sure she is not broke. Hii mambo ya kudate ma girlfriend maskini kila time anakuomba nipe pesa ya nywele, nipe pesa ya makucha, au sijui nini. Hapana, we have a lot of things you need to do, and you just need to step up and date women who have financial stability, and your mental health will be okay. Because one of the reasons why you guys suffer is because you are associating yourself with broke people. Women, do not kill me. It is my utmost truth here at
Stop dating broke girls. Like, stop dating broke girls. Let me tell you something. Dating a broke girl is only going to stunt your growth, because a lot of girls that are broke, they actually date because of what they can get from you. Now, I always tell men, if you're dating a broke girl, she's dating you from a place of lack. She's dating you from a place of scarcity, because you're like the best option available and she wants to get from you. So most times she's not really going to be understanding things from your own point of view, because she's only going to be understanding it as per the world revolves around her.
She's always going to think that the world revolves around her. Like maybe now you could be going through the worst and maybe you lost money or something, and the only thing she can be thinking of is how you're not calling her, how you're not texting her, because she doesn't know how, you know, she doesn't know the process of actually making money. So when you're not giving her attention, she'll be feeling like, oh, that maybe you're cheating or something, but you are really looking for how to feed your family, you're looking for how to put money on your table.
Stop dating broke girls. Stop dating broke girls, unemployed girls, jobless girls. Stop dating them.
You know, it's crazy and wild how a man must be very hardworking, a man must be stable, a man must have a lot of money just to get yourself a lazy woman. Just to get yourself a broke lady. Yani you must be stable, you must have a lot of money, sijui you must sijui be hardworking, just to impress a broke woman. It's tough being a man. Ah, yeah, it's really tough being a man, I tell you, because yo, imagine, eh? You must have a lot of money to impress a broke woman. You must be hardworking to just impress a lazy woman. Eh? You must have plenty of money, eh? To get yourself. Ah, yeah, just to get just a broke lady. Ah, enyewe kukuwa mwanaume ni ngumu.
Yeah, so I think umesikia, kila msee amesikia na umesikia aliye na masikio na amesikia, aliye na sikio na amesikia. So wewe make decision. Ukiamua kudate a broke nigga, wewe date. Ukiamua kudate a broke baddie, wewe date, as long as inakufurahisha kitu unafanya. But hii ni quick lesson, like kukuwa broke, at least ukiwa na effort ya life, inamaanisha like kuna kuanga na effort ya life. Unajua unaweza kaa na msee hivi uone hakuna effort hapa. Huyu msee venye tu tunakaa na huyu msee, okay, sioni hata kama ndiyo tunaangalia, ufai kujaji msee, lakini huyu naye sioni kama anafikiria kuomoka siku moja. So yeah, at least kaa na msee hata kama ako broke, angalia angalia msee, si ndio? Angalia angalia msee, at least jua inaenda aje. But as long as kuna effort yoyote ya life, ule msee, don't count ule msee as broke nigga. Like ule msee ni msee ako na effort, at least anataka kupanga 1 2 3 maisha ikue sawa, si ndio? Hiyo ndio nilikuwa nayo. Make sure umesubscribe, umelike na umeshare. Comment zikuje kwa wingi, alafu tujue nyinyi mnasemaje. Anyway, nyinyi wasee wa true, nyinyi wasee wa power, tufikisheni kwenye mnatufikisha, si ndio? Adios.